Naomba niwashukuru wale wote ambao wameshazungumza. My brother na rafiki Masanja. Nikakaa, kuna mama mmoja amezungumza kitu fulani, nikagundua ni mara ya pili nimekuja Tunduma, alafu zote nikiwa na Masanja. Tulikuja mwaka, sijui ulikuwa mwaka gani ule. 2017. Yes, 2017. Tuliongea na wamama fulani pale high class. Wangapi walikuwepo kipindi hicho? Asante sana. Ni mara ya pili, lakini kipindi kile Masanja alikuwa hajaoa. Alikuwa anachumbia. Lakini ni mara ya pili Mungu ametupa nafasi ya kuja tena. Asante sana mtumishi wa Mungu Epi kwa kuzungumza maneno mazuri kabisa ya familia. Naomba nikwambie ukweli, mimi ni counselor, nafundisha chuo kikuu, lakini naongea na watu wengi sana wa ndoa. Kwa sababu ndio sehemu ambako nimejifunza na nimefanya degree zangu huko kwenye kufanya tafiti. Alivyosema mtumishi wa Mungu, hata uwe na mafanikio kiasi gani, mtoto wako akipinda, hutofurahia mafanikio yako hata siku moja. Sasa natamani kuconnect ninachozungumza na alichozungumza yeye. Katika vijana 10 ambao ninazungumza nao ofisini kwangu, mara zote huwa ninawauliza wakati wanataka niwashauri kuhusu ndoa au wanataka kuingia kwenye ndoa, mara zote huwa nawauliza, je, ndoa ya wazazi wako ni ndoa ya mfano kwako? Katika vijana 10, vijana chini, katika vijana 10, labda vijana watatu au wawili huwa wananiambia natamani ndoa yangu iwe sawa na wazazi wangu. Vijana 8 wa kike kwa wa kiume huwa wananiambia natamani ndoa yangu iwe tofauti na ndoa ya baba yangu na mama yangu.